Fire yaya. Now the Bible, Second Kings 7, verse 5. The Bible says that when you go back to
Ukiwa nchini Zambia, jina Mchungaji James Sakala ni jina ambalo habari zake utasimuliwa kwa huzuni sana, lakini wapo ambao habari zake watazisimulia kwa vicheko. Yote hayo yatarajie ukiwa ndani ya nchi ya Zambia. Lakini kwa nini jina hilo lisimuliwe katika sura mbili tofauti? Alikuwa ni mchungaji wa miaka 22 tu katika kanisa la Zion Church in Zambia, na mchungaji huyu kwa muda mfupi tu wa huduma yake alikuwa tayari amefanya mambo mengi sana ya miujiza katika kanisa lake, kama ilivyo kwa watumishi wengine ambavyo wamekuwa wakifanya mambo mbalimbali ya miujiza sawa na vile ambavyo wameagizwa na vitabu vyao vya dini. So siku ya leo tunakwenda kutazama James Sakala, yeye kwake ilikuwaje mpaka akaandikwa katika vitabu vya historia nchini Zambia. Basi siku moja bwana mchungaji James Sakala aliwaita vijana wake watatu na kuambia kwamba wachimbe kaburi ambalo atazikwa na siku ya tatu atafufuka kama Yesu alivyofanya. Na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa, ni kuweza kufanya kile ambacho Yesu alikifanya. Basi waumini wake hao watatu ambao pia ni wasaidizi wake walichanganyikiwa sana kusikia habari hizo, ikabidi wa complain kidogo na kumuuliza mchungaji wao vizuri, na kuaje bwana? Mchungaji huyo aliwaeleza kuwa siku ya tatu atafufuka. Sasa kwa sababu alikuwa na series ya matukio mengi ya miujiza, ikabidi waweze kukubaliana naye na kuungana naye kwenda kuchimba kaburi ambalo angelizikwa. Basi baada ya kuchimba kaburi hilo, waliitwa waumini na majirani kadhaa ambao pia ni unbeliever au tunasema wale wasioamini Mungu, waliweza kushiriki pia katika eneo hilo hapo la kaburi. Baada ya hapo maandalizi ya kuweza kumzika yalianza, lakini maandalizi yake yalikuwa ya kustajabisha kidogo, kwani mchungaji huyo alilazimika kufungwa mikono yake nyuma na kuvishwa sanda, kwa sababu kulikuwa na stori zilizoanza kuvuma kana kwamba mchungaji huyu huenda atazikwa akiwa na mtungi wa gesi au na vifaa vyovyote vitakavyomsababisha yeye kuweza kutoka katika hilo kaburi na baadaye kujitwalia umaarufu mkubwa sana kana kwamba aliweza kufufuka siku ya tatu. Basi yeye hakuwa na shida kabisa. James Sakala aliwaambia kuwa wamfunge mikono yake nyuma na kumvisha kitambaa ambacho kamwe hawezi akafurukuta katika kitambaa hicho. Waumini wake hawakuwa na shida kwa sababu mchungaji huyu alikuwa ni maarufu kwa miujiza. Kwa hiyo ikabidi wamzike katika namna hiyo hapo bwana. Walipomzika ikapita siku ya kwanza, ya pili na ya tatu ilipofika, waumini wake waliwahi mapema asubuhi ili kuweza kushuhudia tukio hilo la kihistoria la mchungaji kufufuka siku ya tatu, lakini ukimya ukaenda mpaka mchana. Hata ilipofika jioni bwana, mambo yalikuwa ni tatanishi. Ikabidi waumini wake na pamoja na wale vijana watatu waliokuwa wakiwatumainia sana mchungaji huyo wafanye uamuzi wa kufukua kaburi lile ili kuhakikisha, je, kweli mchungaji yupo au la. Lakini baada ya kufukua, ajabu ni kwamba walimkuta mchungaji yule akiwa ametokwa damu nyingi sana puani na mdomoni, ikiashiria kwamba alikuwa akifurukuta sana wakati wakimzika pale kaburini. Kwao ni kwamba alipitia wakati mgumu sana kipindi ambapo yupo kaburini mpaka umauti wake kuweza kutokea. Jambo hilo polisi wakiingilia kati, na baada ya polisi kulimaliza, basi ikabidi mchungaji yule azikwe katika namna ambayo ilipaswa kuzikwa katika utaratibu maalum. Mchungaji huyo habari yake ikawa imeishia hapo. Tukio hili nchini Zambia limetengeneza historia kubwa sana, lakini kwetu majirani nchini Tanzania, wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa Busokelo TV unalichukuliaje tukio la mchungaji James Sakala na swala zima la kiimani kuweza kufanya tukio kama hilo? Tunaamini kwamba Mungu hana mipaka kwa wale ambao tunaamini, lakini wewe katika swala la imani yako, wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe ni Muhindu au hata huna dini, katika namna yako wewe unalitazamaje tukio hili? Wapi James Sakala aliweza kufeli ikiwa amefanya miujiza mingi? Lakini je, katika swala la kufa na kufufuka unadhani James Sakala alifeli katika kipengele kipi? Lakini pia kama wewe ni mtumishi wa Mungu unaweza ukatoa maoni yako kulingana na vile ambavyo Biblia au kitabu kitakatifu chochote kile, iwe ni Qur'an, inasema nini kuhusiana na tukio ambalo mtumishi huyu aliweza kulifanya James Sakala, kijana mwenye miaka 22 tu akapoteza uhai wake. Lakini wewe ambaye pia huna dini unazungumziaje pia tukio hili? Katika ukurasa wetu unaruhusiwa pia kucomment chochote kile. E bwana, naitwa Paul Mwakyusa.
Na hii ni Busokelo TV. Tukutane Jumapili ijayo katika kipindi chetu kizuri kabisa kila siku kuanzia mida ya saa 2 kamili kupitia hapa hapa Busokelo Online TV. Jumapili tutakuwa na mengi sana kukujuza na ni tukio jingine ambalo wewe hujawahi kulisikia mahali pengine popote pale isipokuwa hapa katika Busokelo TV ndio tutaweza kujuza mambo hayo. Sina ziada kufikia hapo, nikukumbushe tu kugusa alama subscribe, kulike, comment na kushare makala zetu ili kuwa wa kwanza kujipatia makala endelevu nyingine zijazo. Asante sana.